Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Madereva pikipiki maarufu kama bodaboda wilayani Handeni mkoani Tanga wameomba wadau wa soka na serikali kwa ujumla kuwasaidia vifaa vya michezo ili wafanye mazoezi kwa ajili ya kushiriki ligi mbalimbali. Wakizungumza kwenye mchezo wa fainali ya Msindo Cup, mwendesha bodaboda wa timu ya Zizini Kati Hamisi Sebarua amesema changamoto yao.
Sisi bodaboda natakiwa kwanza tupate vifaa vya michezo. Vifaa vya michezo ni muhimu sana, hususani koni, mipira na jezi. Ni vitu ambavyo ni adimu sana kwetu sisi hapa Handeni, ambavyo tunaomba mara kwa mara, lakini hatupati. Tunajitolea muda mwingine tunanunua wenyewe, tunapambana kama hivi. Timu imefika hapo, imecheza fainali.
Dereva bodaboda Ali Mnangwa ambaye ni mchezaji mpira wa timu ya Samunge FC ya Vibaoni amesema serikali iangalie uwezekano wa kufunga kifaa maalum cha kutambua safari zao ili kuwanusuru na matukio ya mauaji yanayowakuta.
Serikali cha kwanza si itusaidie hata bodaboda tuweze kupatiwa hata GPRS. Endapo bodaboda mwenzetu anapoondoka tunajua ameenda sehemu fulani, GPRS iwe inasoma, kwa sababu GPRS ikiwa inasoma ina maana unaweza ukamcheki hata mwenzio kwa muda huu yuko wapi. Hata ujambazi pia utakuwa unapungua, kwa sababu hata mtu anapoendapo anafanikiwa kuiba ile pikipiki atashindwa kwenda kuitumia vizuri, kwa sababu ile pikipiki mahali popote inapofika ikiwa inasoma GPRS tunaiona.
Akijibu hoja hizo, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Handeni Angelas Madale amesema serikali itafanyia kazi changamoto zao za madereva hao wa pikipiki.
Bodaboda mnauawa, lakini pili, bodaboda haki zenu nyingine hamzipati. Jambo lolote litakalojitokeza kwenu msisite kusema. Mimi kama katibu wenu wa umoja wa vijana nitakuwa bega kwa bega pamoja na nyinyi kuhakikisha kilio hiki kinakwisha kabisa. Na yeyote mdau ambaye yuko tayari kujiunga na sisi kuanzisha ligi na kuendeleza ligi hizi, tunamkaribisha tuweze kwenda naye pamoja.
Mdau wa michezo Selemani Msindo ambaye ni mwanzilishi wa ligi hiyo ameomba chama cha mpira wa miguu wilayani Handeni HDFA kutoa ushirikiano kwa wadau wanaoanzisha ligi mbalimbali.
Ushirikiano wa chama cha mpira, mimi naona ushirikiano umekuwa ni mdogo. Wametaka hela yao ya kiingilio, nimewapa, ila sijaona chama cha mpira chochote kilichofika hapa na kuangalia ligi yangu inaendaje. Kwa hiyo nimepambana mwenyewe na wadau kidogo wanaonisaidia.
Timu 18 zimeshiriki ligi hiyo ya Msindo Cup, lengo likiwa ni kupeana elimu mbalimbali ikiwemo suala la usalama wao na ule wa usalama barabarani. Nikiripoti michezo kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.